Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio. Na leo pia tumejikita katika tukio zaidi. Nadhani jana nilijaribu kujulisha kwamba ukuaji wa sayansi na teknolojia unakuwa kwa kasi sana. Ongezeko na ubunifu umekuwa ni mkubwa mno. Sasa wanasayansi wamekuja na kitu kipya zaidi. Sasa ni mtu ambaye amepandikizwa figo ya nguruwe. Sasa inafanya kazi kama ilivyokuwa ya binadamu. Nini kilichofanya mpaka waamue kufanya utafiti wa namna hii? Lakini nini kimetokea kwa mtu huyu ambaye amepandikizwa figo ya nguruwe, mnyama huyu katika mwili wake? Ungana nami katika hii video mwanzo mpaka mwisho nikikujulisha kile kilichotokea katika ufumbuzi na ugunduzi wa wanasayansi wa huko nchini Marekani. Lakini pia kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, muda ni huu, subscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tutaenda moja kwa moja. Sasa mara baada ya madaktari wa New York Marekani kufanikiwa kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yao kufanya upandikizaji wa figo ya nguruwe kwa binadamu na upandikizaji huo kukamilika bila kuleta madhara kwa binadamu, imeelezwa kwamba hatua hii itafungua mlango mkubwa na chanzo mbadala cha viungo vinavyohitajika sana, na itasaidia pia kuepusha kwa watu kuchangia figo, ambapo kila mmoja hubaki na figo zake zote mbili. Upandikizaji huo umefanyika huko NYU Langone Health, New York City, ambako watafiti wengi walikuwa wakipambana kwa muda mrefu sana kuwapandikiza binadamu figo za wanyama, lakini walikuwa wanakwamishwa na kufanya binadamu hao wasipate madhara baada ya upandikizaji. Tatizo la watu kupata shida ya viungo imekuwa kubwa sana duniani, ambapo kwa Marekani pekee watu 107,000 wanasubiri kupandikizwa viungo mbalimbali kwa saa, huku kati ya hao watu 90,000 wakisubiri kupandikizwa figo. Hivyo figo imekuwa ni tatizo kubwa sana katika nchi ya Marekani, jambo linalopelekea wanasayansi kwenda kufanya uvumbuzi na utafiti mbalimbali ili kugundua njia mbadala ya kutatua tatizo hilo. Sasa miongoni mwa njia mbadala zilizogundulika sasa ni lile suala la nguruwe kutumika kama ni mbadala katika kupandikiza figo kwa binadamu. Nguruwe saizi amekuwa ni miongoni mwa wanyama ambao figo yake inaweza ikafanya kazi vema zaidi katika mwili wa binadamu. Sasa kilichomtokea yule aliyepandikizwa figo ya nguruwe katika mwili wake, hali ni njema na anaendelea vema kabisa. Imesemekana kwamba hakuna tatizo lolote lililojieleza. Sasa madhara ama hofu ya wengi ni kwamba je, huyo mtu atakuwa imara kwa kipindi gani? Changamoto kubwa ama taharuki kubwa imekuwa ni kwa namna gani hiyo figo ya nguruwe inaweza ikastahimili utendaji kazi wa mwili wa binadamu katika mwili wake. Lakini pia jambo lingine ambalo limezungumziwa sana ni kwamba je, hao nguruwe wao wakipandikizwa hizo figo kwa mwanadamu, huyo mwanadamu atakuwa na ufanisi gani katika shughuli ambazo figo ilikuwa inafanya kazi na atadumu nayo kwa miaka mingapi? Kwa mfano, kuna mtu anaitwa P Mawenge, huyu unajua ni rapper mzuri kabisa kutoka Kikosi Kazi. Yeye amesema ukiingia maeneo sasa hivi unasema mhudumu leta mwokozi wa figo hapa, yani sio kitimoto tena. Lakini pia kuna huyu anaitwa Edu Samuel anasema huu ujinga wa kuchezea mboga sijapenda. Mwingine anasema P Mawenge akaja akajibu tena akasema She Mansuri tuko sawa mpaka hapo. Mansuri akajibu akasema da, mzee mwenzangu hapa hakuna namna. Na wengine wamesema itakuwaje sasa kwa wale ambao ndugu zetu ambao hawaamini kwa mnyama huu, kwa mnyama huyu itakuwaje? Mwingine akasema imagine ndo nilikuwa next week nikauze yangu mamilioni ya pesa. Saa wataniambia 500,000 rafiki yangu. Do, mchongo ndo ushakuwa mchongoma. Kila mtu amepokea taarifa hii, lakini wengine wakisema mbona wanachezea mboga nyie? Wengine wanasema kwa Waislamu itakuwaje sasa? Swali ambalo nilikuwa nakuzungumzia hapo ndugu mpenzi mtazamaji.
Anasema nikiumwa figo nife tu, sitaki figo ya nguruwe. Lo, huyu anaitwa Mtakatifu Junior Mnyama. Mwingine anasema sisi wafugaji inabidi tuwakatie nyama, tuwakatie wanyama wetu bima tu, hawapo salama tena. Mwingine anasema ndio yale mambo unakutana na mtu hotelini anaagiza pumba za mahindi na mashudu, unabaki kujiuliza nini tatizo, kumbe ndani yake ana figo la poko. Maneno yamekuwa mengi sana, comments zimekuwa nyingi mno, lakini hizi comments ni za Watanzania na wafuasi mbalimbali wa mitandao ya kijamii. Sasa leo tunahitaji comment yako ndugu mpenzi mtazamaji, wewe unazungumzia nini kuhusiana na figo ya nguruwe kutumika kama mbadala wa matatizo ya figo kwa binadamu? Acha comment yako hapo, comment yako ni muhimu kama nilivyokujulisha, lakini pia kuna jambo la kujiuliza, unaizungumziaje sayansi na teknolojia kwa sasa? Unajua zamani ilikuwa mtu ukipata tatizo kama hili ni mamilioni ya pesa kuja kufanya utafiti, lakini pia kuja kugundua ni figo gani ambayo itafaa kukaa katika mwili wako. Lakini Mungu aliumba figo ya mwanadamu na kwamba mwanadamu anatakiwa asimame kama mwanadamu. Je, utafiti huu wa kuhusisha viungo vya wanyama wengine na mwanadamu vinaweza vikawa na ufanisi sahihi katika mwili wa binadamu? Ni jambo na swala jema sana la sisi kujiuliza. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, naamini na wewe unajiuliza sana maswali kama haya. Lakini sehemu ya uwanja wa comment ni sehemu yako sahihi sana ya kutoa majibu sahihi na majibu ambayo unahisi yatatufaa zaidi kwa swala kama hili. Tunajua ni wengi ambao ndugu zetu kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiteseka na tatizo hili. Sasa ugunduzi ama utambuzi uliokuja ni kwamba wanaweza wakasimama na wanaweza wakatibiwa kwa kutumia figo ya mnyama nguruwe. Maoni yako ni muhimu kama nilivyokuambia ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na nimekurahisishia zaidi saizi namna ya kusubscribe. Pembezoni mwishoni mwa hii video nimekuwekea alama ya Hatua TV. Yani mwishoni upande wa kulia utaiona alama ya Hatua TV. Ukiigusa hiyo mara moja tu itakuletea sura ama subscription option, ule uwanja wa kusubscribe. Baada hapo utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe, then utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na jumuiya na jukwaa zima la Hatua TV. Jambo la msingi pia ni kumshirikisha ndugu, jamaa na rafiki kwa kushare mara nyingi uwezavyo. Lakini pia kucomment ni jambo muhimu zaidi, maana tunajua mrejesho wa wewe. Tupe maoni yako hapo, kushare na kulike bado si kosa kabisa. Maoni yako ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji, nasi tutapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana. Ni kusii tu kwamba usiende kando ala mbali na YouTube channel yetu, kwani Hatua TV with you everywhere.